Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, wezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Niongeze andiko hili, kitabu cha Marko. Marko sura ile ya 5. Marko sura ya 5 mstari wa 25. Marko 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Hebu nipungie mkono wako kidogo. Asante fundi mitambo. Punga mkono wako. Kama una mkono punga. Alafu tumpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi mengi sana. Jioni ya leo unisikilize. Nimesoma Biblia habari ya wana wa Israeli wakati ambapo mtu aliyeonekana ni tishio anayeitwa Goliati, aliyekuwa anaonekana tishio. Biblia inasema Goliati alisimama akayatukana majeshi ya Israeli. Na Biblia inasema Goliati akasema, nichagulieni mtu nipigane naye, nichagulieni. Kwa historia ya Goliati, kwa historia yake, jitu ambalo halijawahi kushindwa vitani, Biblia inasema Alipokuwa akitazama, hebu wewe afande nenda, anarudi nyuma. Historia ya Goliati ni historia ya kutisha. Mwonekano wa Goliati ulikuwa unatisha. Wana wa Israeli, Biblia inasema wakawa wanarudi nyuma. Jeshi la Israeli wanarudi nyuma. Biblia inasema ya kwamba akawa akitukana, anatukana, anatukana. Mimi wakati nasoma neno la Mungu, wakati nasoma Biblia, wakati natafakari mambo haya kwamba katika siku 40 jamaa anatukana asubuhi, jamaa anatukana jioni, nikawa najiuliza Mungu alikuwa wapi? Nisikilize, anatukana asubuhi, anatukana jioni, Mungu alikuwa wapi? Halafu anasema nichagulieni mtu nipigane naye. Kila mmoja anaogopa, anarudi nyuma. Historia yake, muonekano wake unatisha. Kila mmoja akarudi nyuma. Biblia inasema akawa anatukana, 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 anatukana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 20, siku ya 30, siku ya 40, anatukana. Mungu alikuwa wapi? Wakati na tafakari mambo haya, wakati nawaza mambo haya, wakati najiuliza mambo haya, nasoma Biblia, wakati na tafakari, ndipo Mungu akawa ananisemesha, anasema sikiliza, sio kwamba sikuwepo, nilikuwepo eneo la tukio, lakini nilikuwa nasubiri nione nani ambaye atakayechukua hatua ya kwamba niko tayari kupigana naye ili niende pamoja naye. Nilikuwa nasubiri nani atakayechukua hatua, nani atakayesema niko tayari ili niende pamoja naye. Kumbe Mungu anataka mtu anayechukua hatua, mtu anayesema nachukua hatua. Ndipo Biblia inazungumza ya kwamba kijana mdogo anaitwa Daudi akafika eneo la vita. Wakati huo Goliathi amepaki kule, Israeli nao wamesimama wamefadhaika. Biblia inasema ya kwamba Daudi akawapungia mkono jeshi la Israeli, akamwambia mfalme Sauli, sikia, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Mfilisti tena asiyekuwa na Mungu. Anasema mimi niko tayari kupigana naye. Daudi anatazamwa, anaangaliwa ni kijana mdogo tu, hana uwezo wowote, kimuonekano anaonekana hafai, hana uwezo wowote. Lakini Sauli alipomdharau, ndipo Daudi akamwambia, nisikilize kidogo mfalme, nisikilize kidogo mfalme. Kwani nasema sizimie moyo mtu? Anasema nilikuwa machungani, wakati niko na chunga alikuja simba nikamlalua. Wakati mfalme anasikiliza, Daudi akatupia pointi nyingine, sio simba tu, alikuja na dubu nikalalua. Wakati Sauli anasikiliza, Daudi akajivua gamba akamwambia hivi, mfalme, sio mimi niliyepigana, Mungu aliyeniokoa na makucha ya dubu, aliyeniokoa na makucha ya simba. Huyo Mungu hajabadilika, ndiye ambaye atakwenda kupigana, ndiye Mungu atakwenda kwenda kupiga adui. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nisikilize mtu wa mahali hapa, wakati Daudi anazungumza, Goliathi yuko pale, lakini kwa sababu Daudi alikuwa na Mungu, kumbe Mungu huwa anasubiri nani atakayechukua hatua. Inawezekana tabu yako, inawezekana shida yako, umelia, umeomba kwenye dini unayoijua wewe, umelia, umeomba, lakini majibu hayapo. Mungu anataka uchukue hatua. Kuokoka ni kuchukua hatua. Kumpa Yesu maisha yako ni kuchukua hatua. Haijalishi dini yako, watakutenga na kukudharau, lakini umechukua hatua. Mwinamila, nimechukua hatua. Kuokoka ni kuchukua hatua. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuokoka ni kuchukua hatua. Acha wanidharau, acha wanicheke, acha wanione sifai, lakini nachukua hatua. Kumfuata Yesu Kristo ni Kuchukua hatua. Mwanamke unisikilize, mwanaume unisikilize. Kuokoka sio ushamba, ni kuchukua hatua ya kwamba siwezi kukubali kulogwa wakati Yesu yupo. Siko tayari kunyanyaswa na Yesu yupo. Ni kuchukua hatua. Mnisikie, haleluya. Kuokoka ni kuchukua hatua. Haijalishi watanionaje, haijalishi watasemaje, nachukua hatua. Haleluya. Sikia wewe, sikia. Kuokoka ni kuchukua hatua. Haijalishi dini watasemaje. Sijaleta habari ya dini, nimeleta mwanaume Yesu Kristo mwenye majibu na maisha yako. Nimemleta Yesu aweze kutenda. Haleluya. Sikia wewe, kuokoka, kuokoka. Napenda Yesu Kristo. Hebu punga mkono juu kidogo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Siku moja nikafurahi. Ushuhuda huu huwa nausema. Siku moja nikawa nasema, huwa siachi kusema ushuhuda huu, maana nilitokwa machozi. Wachungaji, tukiona watu wanapona magonjwa, si tu kwamba eti upako wa Mwinamila. Yesu ndio mponyaji wetu. Yesu ndio daktari bingwa. Halo, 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 halo. Kuna mtu mmoja anapochukua hatua, Yesu anakwenda pamoja naye. Unapochukua hatua, Yesu anaenda pamoja na wewe. Mnisikie watu wa mahali hapa. Huyu Yesu tunayemnena hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa. Yeye ni limited, anajitegemea. Wasiozaa wanazaa kwa jina la Yesu Kristo. Masikini Yesu anawainua. Anaitwa Mwokozi Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo tunafunguliwa, wagonjwa wanapona ndani ya jina la mwanaume Yesu Kristo. Haleluya. Sikia wewe. Mama mmoja alinishangaza kwenye mkutano kama hivi. Yule mama amefiwa na katoto kachanga, na marehemu naye yuko wapi? Wanatafuta hamna. Kumbe mama kaja kwenye viwanja vya mkutano, kabeba na kale kamaiti, na kenyewe amekabeba. Ukikaangalia ni kama kamelala, lakini ni kamaiti. Akaja nako kwenye mkutano, amefika nako kwenye mkutano, akatulia nako. Kwaya zinaimba, yeye amekatuliza. Alafu na Mungu alivyo ajabu, akawafumba akili, akawafunga ufahamu kwamba tukamtafutie kwenye viwanja vya mkutano. Wakazunguka kutafuta kwingine, kumbe mama yuko kwenye viwanja vya mkutano. Watu wa Zamahero, Yesu anataka mtu anayechukua hatua, anayetaka kupokea uzima. Chukua hatua. Mwanamke unanisikia, tabu ni ya kwako, shida ni ya kwako. Nataka nikwambie Yesu yupo, yupo kwa ajili yako, yuko kwa ajili ya watoto wako. Chukua hatua kufungue, chukua hatua kusaidie. Haleluya. Sikia wewe, anayeahirisha misiba, anayeahirisha misiba anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Hey. Sikia wewe, ilikuwa ni ajabu. Mama yule, sikiliza, kitakachokuponya ni imani yako, wala sio mhubiri. Pengine angeniambia Mwinamila, ombea hii maiti inuke, pengine ningesema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, nendeni mkazike. Mama alikuja kimya kimya mpaka kwenye viwanja vya mkutano. Wakati tunaita wagonjwa akapita mbele. Wewe hutaki hata kuombewa, unasema na dini yangu, hawa nao wanafanya nini? Hawa nao mbona kama wamechanganyikiwa? Sisi tunakueleza, tukimaliza tunakuondoka, tatizo linabaki kwako. Lakini Yesu Kristo anashughulika na wanaochukua hatua ya kwamba siko tayari kubaki na teso hili, siko tayari kubaki na shida hii, ninachukua hatua. Binti unayenisikiliza, urembo ulio nao hauwezi kumshinda shetani hata siku moja. Yuko mwanaume Yesu aweze kukusaidia. Chukua hatua, Bwana kusaidie. Punga mkono. Halo, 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 halo. Haleluya.
Yule mama ilikuwa ni ajabu. Wakati wa kuombea wagonjwa akamfunua tu uso. Uso ni kama kamelala. Kumbe kama maiti kamesha kauka. Kumbe Yesu anashughulikia mpaka vilivyokauka. Huyo ni mwanaume Yesu Kristo ambaye hana historia ya kuzika. Ukimsoma Yesu Kristo hajawahi kuzika. Hai, haleluya. Hajawahi kuzika. Alafu Yesu Kristo anayemsema hapa huwa anapenda kushughulikia kesi kubwa kubwa. Zile kesi kubwa kubwa ambazo KCMC wamefeli, Bugando wamefeli, Muhimbili wamefeli. Hizo ndizo kesi ambazo Yesu anazishughulikia. Kama unanielewa itika amina yenye afya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Zile kesi kubwa kubwa ambazo wengine wameshindwa ndizo ambazo Yesu anazishughulikia. Mimi huwa nawaambia watu yuko daktari bingwa anaitwa Yesu Kristo, kwa sababu duniani wako watu wanasema ni madaktari bingwa, lakini ubingwa wao una ukomo. Anakuambia mimi daktari bingwa wa nini? Wa macho. Ukipeleka pua amefeli. Mwingine anasema mimi daktari bingwa wa nini? Wa mtoto wa siku moja mpaka miezi 6. Ukipeleka mwenye ndevu amefeli. Anasema mimi daktari bingwa. Daktari bingwa wa nini? Wa pua. Ukipeleka masikio amefeli. Lakini kuna daktari bingwa ambaye ametangaza hospitali yake hapo juu, tangazo kubwa limebandikwa linasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu daktari bingwa hachagui ugonjwa. Wakienda waliopinda na migongo wanainuka wanakwenda, walio vilema wanainuka wanakwenda, wasiozaa wanainuka wanazaa. Huyo ni mwanaume Yesu Kristo, ni daktari bingwa. Ninamleta kwako jioni ya leo, daktari bingwa anaitwa Yesu Kristo, yeye asiyechagua ugonjwa. Na mfurahia Yesu Kristo, maana hata maiti nazo anaziinua, maana ni daktari bingwa. Kama unanielewa itika amina. Shika mkono jirani yako, mwambie leo ndio tunaanza. Haleluya! Yule mama anasema, mchungaji, wakati mimi nawekea mikono hata wazo sina, najua naombea katoto. Maana wakati nimewekea mkono mama yule akautoa akaweka kwa yule mtoto maiti. Anasema wakati naomba nikageuza maombi, nikaona kemea roho ya mauti. Mimi sijui kuchukua hatua. Yesu huyu fundi mitambo. Yesu anapenda kushughulikia kesi kubwa kubwa. Kama nakutania akajifunze kwa Lazaro. Akaambiwa Yesu anaambiwa yule umpendaye hawezi, alesata anaumwa. Yesu hakwenda, akaipotezea, maana kesi ni ndogo. Wameenda baadaye wakamwambia yule umpendaye sasa amefuariki. Aliposikia amefuariki akapiga hesabu, anasema hawa wanadamu hawa nikienda kufufua leo watasema alizimia. Akaipotezea. Yesu anapenda kushughulika na kesi kubwa kubwa. Na mimi nataka nikutangazie kwa sauti yenye afya, yuko Yesu anayeshughulika na kesi kubwa kubwa kwenye viwanja hivi. Yuko mwanaume Yesu Kristo, anaweza kukusaidia, anaweza kukufungua. Acha kulia mwanamke, jibu lako limekuja. Yuko Yesu. Halo, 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 halo. Haleluya. Kesi kubwa kubwa. Wakazika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Yesu akajua hii ngoma sasa itakuwa imeanza kuoza. Hii sasa lazima madaktari bingwa wafeli. Akatokeza mwanaume, akajua hii kesi mwanadamu haiwezi. Na mimi nimemleta Yesu ambaye madaktari wameshindwa kukusaidia. Yesu anaweza kukusaidia. Umefika mahali madaktari wamekwambia ugonjwa utakufa, lakini nataka nikwambie madaktari sio wasemaji wa mwisho wa afya yako. Yuko msemaji wa mwisho wa afya yako, anaitwa Mwokozi Yesu Kristo. Yeye ni msemaji wa mwisho wa afya yako, ni msemaji wa mwisho wa watoto wako. Kama unanielewa itika amina, haleluya. Yuko Yesu Kristo, msemaji wa mwisho, Yesu Kristo. Alipofika eneo lile, Wakatoa machozi, wakamwambia tumeshazika. Alafu wakafikiri Yesu ni Masanja. Baada tu ya kuambia tumeshazika, Yesu akauliza mmemweka wapi? Wakampeleka kaburini, kama ambavyo wanavyoendaga na wengine, ili tu kuona kwamba alizikagwa hapa. Hawakujua kwamba Yesu akienda kwenye kaburi huwa anarudi na huyo mtu. Hawezi kukuacha. Unaweza ukaachwa na mume wako lakini sio Yesu. Unaweza ukaachwa na watoto wako lakini sio Yesu. Kama unanielewa, itika amina yenye afya. Haleluya! Wengine wanaweza wakakuacha, wengine wanaweza wakakudharau, lakini sio Mwokozi Yesu Kristo. Akasema mmemweka wapi? Akasema henaha. Henaha. Yesu akaangalia. Alafu akawaambia toeni jiwe. Wakamwambia oh, alenuha. Ananuka. Yesu hana kinyaa. Anapotaka kushughulika na kesi ya mtu hana kinyaa. Maana anaijua thamani yako. Mganga wa kienyeji hajui thamani yako, lakini Yesu Kristo anajua thamani yako. Maana yeye ndiye aliyeteswa akasulubiwa kwa ajili yako. Anaijua thamani yako. Itika amina kama unanielewa. Haleluya! Woo! Utaandika, piga hodi mara tatu, mbwa mkali. Shetani hatishwi na mbwa. Kwanza hizo ndio pikipiki zake. Yesu huna, hauko salama. Hauko salama. Usijidai kama huna Yesu Kristo. Acha walio na Yesu watambe Zamahero. Acha walio na Yesu watambe Dodoma. Tunaye mwanaume Yesu Kristo. Halo, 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 halo. Haleluya! Tuna Yesu Kristo, hatutishwi. Shetani anajua kutesa. Wewe kataa Yesu tu, lakini kuna siku utakumbuka. Utaikumbuka injili ya Yesu Kristo. Anajua kutesa shetani. Leo wewe ikataa injili tu, kuna majira yanakuja, hautakuwa na pa kukimbilia. Nataka nikwambie mama, huna Yesu utalogwa saa yoyote. Utalogwa, utalogwa, maisha yako yataharibika, wala hautapata msaada. Na wewe baba unanisikia, utalogwa, utalogwa tu. Na huo ujanja ulionao watakunyoosha. Si umtaki Yesu, watakunyoosha. Kama kuna mchawi hapa nipungie mkono kidogo. Mchawi atakunyoosha. Wachawi wa kizazi hiki sio wazee, vibinti vidogo. Hapana, utapona vipi? Ndio maana wanawaambia watu mheshimu sana aliyeokoka hata kama amepanga kwako. Anapofika mahali anaomba, Yesu naomba utulinde nyumba hii yote, na unapata ofa. Mheshimu sana aliyeokoka hata kama anakula kwako. Amelibeba jina lipitalo majina yote. Halo, haleluya! Amelibeba jina la Yesu Kristo. Pia sikiliza, huyu mama hapo baada ya kuomba kale katoto kakapiga chafya kakainuka. Mama alipiga kelele ya kilio, anasema asante Yesu. Ndio akatueleza akasema, ili muamini twendeni, nyumba iko pale tu, wamechimba kaburi ya mwanangu. Nafika, ilikuwa ni ajabu, watu wanatetemeka. Mama akakumbatia katoto zima, ilikuwa ajabu. Wazee wa pale sasa ambao hawana Yesu wakasema, sasa hiyo kaburi tukiifukia bila kuweka chochote tutakufa mmoja mmoja, kwamba eti ndio kawaida. Yule mama akasema, nyinyi kazi kwenu, mimi mtoto amepona. Wakaanza mchango, wanunue mbuzi ili waizike humo kwenye hiyo kaburi, ili asife mmoja mmoja. Tunawatazama wanachangishana, tena wanachangishana kwa bidii. Unajua ukishaambiwa utafariki, kama una hela unatoa yote ili usifariki. Injili ya Yesu Kristo imenyoka. Injili ya Yesu Kristo haina madoido hayo, imenyoka. Usiwadanganye watu. Bwana asifiwe. Yesu ni wa upendo. Yesu anajali watu. Haleluya. Hana hayo. Sikia wewe, hana imani yako Biblia inasema mwanamke mmoja aliyeteseka miaka 12 anavuja damu, na wakati huo mtu anayevuja damu anaonekana ni najis, anatengwa. Huenda hata mume wake alimwacha, maana ni najis. Akitembea damu inamvuja, nzi wanamfuata, watu wanamdharau na kumcheka. Biblia inasema ya kwamba alifika mahali ametoa kila kitu alicho nacho, lakini bado tabu iko pale pale. Biblia inasema ya kwamba akasikia habari njema za mfalme Yesu. Aliposikia Yesu kuna mahali anapita, aliposikia kuna mwanaume Yesu mahali anapita, halafu huyo Yesu Kristo amejaa uponyaji, amejaa uweza. Biblia inasema huyu mwanamke akasema ndani ya moyo wake, nitachukua hatua, hatua nitakayoichukua nitaenda niguse vazi la Yesu Kristo. Gusa vazi la Yesu mwanamke ili uwe salama. Gusa vazi la Yesu mwanaume ili uwe salama. Akasema nikigusa vazi lake tu nitapona. Biblia inasema ya kwamba akachukua hatua, akawa anajipenyeza, anajipenyeza, anasema siwezi kurudi na shida yangu wakati Yesu yupo. Nimesikia habari zake ya kwamba yeye ni mponyaji, nimehangaika kwa waganga haikunisaidia kitu. Leo sikubali, haijalishi watanisema vipi, lakini nataka kupona. Mwanamke wa Zamahero, usirudi na tabu yako, usirudi na shida yako. Yuko Yesu mahali hapa, yuko Yesu mtenda miujiza, yuko kwa ajili yako. Mama akasema haiwezekani, nikiagusa mavazi yake, akajipenyeza. Jioni ya leo jipenyeze kwa Yesu Kristo. Biblia inasema alipoyagusa akapona. Chukua hatua, chukua hatua. Daudi alipofika hapo, ikafika mahali akachukua jiwe lake akaliweka kwenye kombeo lake vizuri, alafu akawa analizungusha. Goliath anamcheka, maana alikuwa na uhakika. Kichwani alikuwa na kofia ambayo anajua hata akipiga haiwezi kupenya popote. Kwenye kifua kwake kulikuwa kuna ngao, kwenye miguu yake kuna mabampa ya chuma yako pale, hawezi kupenya mahali. Daudi anazungusha, anamcheka na kumdharau. Kumbe lile jiwe ambalo linakwenda na Mungu. Lile jiwe halikwenda peke yake. Mungu alikuwa anatafuta achukue hatua ili Bwana aende pamoja naye. Biblia inasema alipokuwa anazungusha lile jiwe, wakati anazungusha anachekwa, anadhihakiwa, lakini alipoliachia lile jiwe likaenda na upako na nguvu ya Mungu. Lilipoingia hapo halikukosea, likazama ndani. Chukua hatua, Bwana akusaidie. Natamani niombe na wewe, lakini utakapochukua hatua, hajashindwa kukusaidia, hajashindwa kukuponya. Chukua hatua, chukua hatua, Yesu akusaidie. Nina clips nyingi za Moses Kulola. Kuna wakati akiombea mtu unakuta kabisa ni mlemavu bado hajapona, lakini Kulola anamwambia njoo, anaenda huko na sheshela, njoo, geuka tena, njoo. Wakati anavyoendelea vile anapokea uponyaji, anapokea uponyaji. Kidogo unaona usikia anaanza kukimbia, anaanza kukimbia. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anataka Yesu uchukue hatua, hajashindwa kukusaidia. Watu hawaponi kwa upako wa mhubiri. Imani yako, kiwango cha kumwamini Yesu Kristo kitakutoa kwenye shida ulio nayo. Kiwango chako cha kuchukua hatua kitakufanya ufunguliwe. Kama wewe nimekuja tu kusikiliza akisema waokoke, si siendi na dini yangu, bure kabisa. Mliokaa kule kwenye nyumba utaona hata hiyo kusogea na wenye kuchukua hatua hamna. Hizi zama za hela hizi za ajabu sana. Paka kule nyumba hiyo wa mabinti mmevaa, wengine mna kofia nyeusi. Sogea karibu kwa kumheshimu Mungu tu. Wamama mlioko upande wa huku, huyu mama ndio nimesema tu kageuka na kushoto. Sogea, sogea na kusubiri kwa dakika moja. Vijana mliokaa kule nyuma, njoo.
Sogea kwa kumheshimu Mungu tu. Sogea. Na mikutano zaidi ya 20 kwa mwaka, zaidi ya 20. Tesa shetani. Biblia inasema adui za mtu ni wale watu wa nyumbani mwake mwenyewe, wala si watu wa mbali. Biblia inasema utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Utapataje kupona? Hauko salama. Mimi nimenawa. Nimenawa, mtu wa Zamahero, nimenawa. Lakini anakuja Yesu. Sijui utakuwa wapi. Mtesaji wala hayuko mbali. Mmoja nimeitwa hospitali ya pale Tabora. Mtoto ambaye madaktari wamesema hatuoni ugonjwa, hakuna ugonjwa. Mtoto anaongea kama kichaa. Nilipoingia mle, yuko kwenye wodi nzuri ya VIP, wodi ambayo ina TV, wodi ina fridge na kila kitu. Yule mtoto ni mtoto wa shule ya sekondari, anafanya vizuri shule. Kumbe shangazi yake amemfanya kuwa kichaa. Na huyo shangazi naye yuko hapo hapo wodini, naye anatoa pole, kumbe ndio mharibifu. Utapona vipi huna Yesu? Yule binti na yule kijana anasema wanakuja hao, wanakuja. Nikamwambia mtoeni hapa, nikianza maombezi hapa ni purukushani hapa wodini. Toeni tumpeleke nyumbani. Nikamwombea nyumbani, wakampeleka nyumbani. Shangazi mtu ambaye ndiye amefanya hayo, naye akaja weka mikono, pepo zikalipuka, zikasema ni huyu shangazi. Shangazi yao alitoka mbio mbio, kijana akapona, akarudi shule. Adui za mtu wala hawako mbali, wana wivu na maisha yako, wana wivu na ndoa yako, wana wivu na watoto wako. Utapona vipi na unamkataa Yesu? Hali yako unaijua mwenyewe. Funika macho yako. Sikia niombe na mtu hapa. Mungu amenipa neema ya kuombea watu. Nachukua hatua jioni ya leo. Namtaka Yesu. Nyosha mkono wako pale ulipo. Chukua hatua tu. Santo uliyenyosha, usimwangalie mtu mwingine. Maisha ni ya kwako ndugu yangu. Chukua hatua. Kesho nitakueleza mambo mazito. Chukua hatua. Endelea kunyosha, niombee mkono huo. Niombee mkono huo. Endelea kunyosha. Asante baba. Asante mama huko. Asante binti. Asante kijana. Niombee mkono huo mama. Sema unapofika mahali kuchukua hatua, Yesu anakusaidia. Yesu, asante kwa mikono hii ya watu hawa. Ninapoweka mkono juu yao, usiwaache. Kutana nao watu wenye shida na mateso, kama ulivyokutana yule mwanamke aliyekuwa akivuja damu, ukampa uzima dakika hiyo. Sasa uliyenyosha mkono, nimeombea mkono huo na Yesu ameuona. Unasema mhubiri, sijadhihaki, nimedhamiria kwa dhati ya moyo, nachukua hatua. Sogea hapa mbele, usiogope. Chukua hatua na kusubiri. Sasa kumbe Mungu alikuwa amekule kijana akaacha, akawatinda kwenye haisi, amekaa huku mwishoni kwa dereva. Dereva alivyokata kona kulia, wakaegemea wote kushoto. Kumbe alikuwa hajafunga mlango vizuri. Hapo sasa akaanguka, tairi ya nyuma likapita kwenye kichwa chake, akafa. Wale waliokuwa wanamshusha mkono ndio wakaja wanatuambia, tukajua kumbe laiti angetii Mungu, hiyo mauti pengine isingemkuta. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua. Yesu akusaidie. Chukua hatua, Yesu akuponye. Bado nasikia kukuita.
Kuite kwa mara hii ya mwisho. Njoo. Njoo, chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Na sasa wote ambao mmefika hapa, Jumapili asubuhi nitakuwemo humu ndani kanisani. Mungu amenipa huduma hii ngumu sana, wanaita ngumu, sababu alinifundisha Mungu wote wanaokoka kwenye mkutano tunapo
Yesu Kristo.
sema tena, e Yesu Kristo, nimeyasikia maneno yako
Ee Yesu Kristo, nimeyasikia maneno yako, nami nimekubali.
nami nimekubali. Jioni ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka
Dhambi zangu zote nilizokukosea, nimeanza kukumbuka,
na zile ambazo sizikumbuki.
na zile ambazo sizikumbuki.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti.
Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Naomba andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Na mkataa shetani na kazi zake zote,
Namkataa shetani na kazi zake zote,
Na kazi zake zote,
na kukubali Yesu
na kukubali Yesu
na kubali Yesu
uwe Bwana na Mwokozi
uwe ni Bwana na Mwokozi.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
wa maisha yangu. Unisaidie sasa kushinda dhambi
Unisaidie sasa kushinda dhambi
Kushinda dhambi
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa nataka kuomba. Wamechukua hatua katika maisha yao. Katikati ya watu hawa wako walioonewa na shetani kwenye miili yao, wameonewa na adui shetani. Sasa Yesu Kristo, naomba usiwapite watu hawa. Nina kuapisha shetani, nina kuamuru pepo jini saa hii kwa jina la Yesu. Wewe mtesaji, wewe pepo jini, jini la kutegwa, jini la kutumwa, nina kuapisha kwa jina la Yesu. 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 Ewe mizimu ya ukoo, haya kwa jina la Yesu. Haya, geuza, leta kichwa, leta kichwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, jini uliyekaa kwenye kizazi, unafanya mama huyo asizae, unakunywa damu za mama huyo. Haya, lipuka kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka kanisani. Ewe pepo jini, ewe pepo jini, ewe pepo jini. Haya, jini makata, jini uliyekaa kwenye miguu, miguu inayowaka moto, miguu inayowaka moto, jini uliyejificha kwenye miguu, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, jina la Yesu Kristo, na kupiga kwa radi ya moto kwa jina la Yesu. Haya, moto lipuka haraka, piga kelele toke haraka.
Haya moto.
Haya, kwa jina la Yesu. Haya, majini uliyesalia, wenzako wanajisalimisha, wenzako wanatii, umebaki wewe, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe pepo jini, kwa jina la Yesu, Yesu. Hebu uwanja mzima nyosha mikono yako kwa jina la Yesu. Fire! Na giza moto, na giza moto kwenye mikono hiyo moto, kwenye mikono hiyo moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo jini, ewe pepo jini uliyesalia, jidhihirishe, jidhihirishe, Jidhihirishe kwa jina la Yesu. Paka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natangaza.